Get to talk to a young man this morning who's going to share with us his story. He was an armed robber, and we have a short clip to watch together, and he's now a radio presenter at Ghetto Radio, and we'll talk more about how he got from that life, dangerous life, terrorizing Kenyans pretty much, to what he is now. Let's take a look at that clip and we'll continue.
Naitwa Nicholas Cheruiyot aka Sule ama King Kafu.
Sa zile walikuwa wanajengwa, mi nilidesigniwa design miwa msweet zaidi ya miwa, walio na roho wavumilie, wanyonge na walie, yo machi nitubie, mi ndo diabo waambiwe, niliambiwa go hard son, I'ma go home.
Jo pinji pale kuna vako za kumangia mtu.
So what's the fuss, man? Na drop bado Tyson jabs, hata mnikate mkono kama nakula stima ilosta, expect ni ate mdomo kama rap ufunge napi ndio control emotion.
Sasa kuingia mpaka kwa mama 3 sasa. Tukaona hii job pia haileti poa sana. Tukasema acha tujaribu pia mchuma. Mchuma ni gun. Sasa kuna siku na tulikuwa tunaenda kwa Jack number 32 ma 3. Mabeste zangu akaingia wawili. Beste yangu mmoja akarukia kwa dirisha. Ndiki kapelekwa mpaka Kamkunji police station. Ukifika hivi kwanza kalilisha kwanza moja hapo stenje. Sasa ndenge ngakuwa haina kitu yoyote jo. Kwanza mimi ndo nikatoaga kiwa chuo nikamwonyesha kuja tupige round kwa sababu sasa hii chuo haina kitu yoyote mtu wangu. Kama mimi sina, mimi nilisare. Siku hizi una venye ganji iko mingi. Kuja tupige kazi. Waboy hata kukaa sana jo. Piga kazi siku kadhaa ndio ndo ameangushwa jo. Nikakuwa sana ma stress hapo ngashindwa sasa kunaendaje. Nikasema hii mraa sasa jo. Watu wamedai, mimi niko tu hai. Usipo change, wewe uende kwa grave ama uende jela. Hii crime haina future yoyote kwa sababu mimi mwenyewe nimejionea. Naitwa Nicholas Cheruiyot aka Sule ama
Nicholas, on that clip, aka King Kafu, na leo naongea sheng yangu yote.
Sheng lazima ubonge.
Leo ni lazima. Karibu sana, good to meet you.
Lazima. Poa sana.
So tuambie ulianzaje, how you got into this?
Unajua mi kitu ya kwanza mi ni orphan, sina paro. Niko na yani nikuja nikakaa nikaona yenyewe sasa hizi sina maparo, maparo alipass, hakuna otherwise nitadu. Nikaenda kuishi na maanti. Unajua maanti hawawezi kaa nao venye ulikuwa unakaa na maparo zako.
When you lose your parents ukiwa on umri?
Father alidedi 94.
How old were you?
Nilikuwa mdogo, nilikuwa mless sana.
Ulikuwa okay.
Sasa after kudai, sasa unajua auntie akanichukua nikaenda kusoma soma kidogo. Sasa nikakuwa maanti wanani stress. Juu sasa ile shule nimepelekwa Machakos huko boarding. Sasa nikaona hii boarding ni kama huku nimetupwa. Sasa nimekaa kaa nikaona yenyewe hii kitu haileti shangwe. Hakuja mpaka nika drop out shule.
Kwa class gani?
Nilitoka nikiwa class 7.
Okay.
Sasa nikatoka shule nikakuja home, kaka home. Nikaanza kuuza tu chuma chuma, kuuza hizi chuma scrap.
Okay.
At least niweze.
Unajua lazima nimeona chuma hapo ni gun.
No, hapana, si gani.
Okay.
Sasa unaona saa venye nilikuwa nauza scrap metals, nilikuwa na friends zangu kadhaa, wawili watatu, tukiuzauza, tunapata kado kidogo, tunaenda Komba, juu home ni karibu na Komba, so jua Ziwani Estate unaijua, iko Kariokor.
Okay.
Sasa tunaenda tunauza hizo chuma, tunaget kitu, tunaenda Komba, tunabuy tunguo nguo, at least tuna dress smart. Ndo hivyo hivyo tukaanza kuona hii nini inaleta tudodo kidogo, tukajua jam session. Jam session tukaanza kwenda jam session, jam session, jam session. Kwa sana tukakuja tukameet mavijana nini, tukaanza zile ku hang out kwa magroup nini, group group tu jam session, nyinyi mnaenda mnarudi.
Magangs hivi, magroupings.
Sasa kuna siku tumekaa, niko tu ni morning asubuhi, nimeamka. Kuamka hivyo asubuhi, kumbe kuna kisanga ilikuwa imefanyika hiyo mtaa. Unajua mtaa ilikuwa imeshakuwa mtaa ingine mbaya sana, ina sifa mbaya.
Yeah.
Sasa tumekaa tumeamka asubuhi hivi, mimi unajua mimi nilikuwa sipendagi kulala. Mimi ni mtu napenda tu kuamka asubuhi at least nijue venye siku iko, unaona? Sasa ile nimetulia asubuhi, nimeamka, nazunguka zunguka hapo kando ya home. Makarao akatokea. Mimi huyo tukabambwa. Tembea tembea hivi tukakutana pia na bro wangu. Sasa tukaarestiwa. Kidogo kuuliza ni nini?
Kasikia kuna journalist ameibiwa kamera, shooting camera hii na pesa na simu. Sasa tukapelekwa pale, tumebambwa watu karibu 10.
Wow.
Sasa tukapelekwa kwa chief hapo Kariokor, kutoka Kariokor kwa chief mpaka Pangani police station. Sasa ule mwenye nini, mwenye ameibiwa, mlalamishi mwenye ameibiwa kukuja, sasa tukawekwa parade. Sasa mimi najua mimi sijafanya kitu yote, si ndio?
Yeah.
Najua mimi ni innocent.
Kasimama hapo confidence.
Nikasimama hapo na confidence yangu yote, tumesimama tu wengi. Nikicheki kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Michael Kinyi, siku naweza mkumbuka. Michael Kinyi alikuwa gani reporter ule wa sports.
Ule wa sports.
Sasa tumekaa hivi, akakuja mpaka akaangalia, akatuangalia. Mimi nikajua atasema sio hawa. Yeye alitingisha tu kichwa na akaenda. Sasa kuenda hivyo, si tukadhani labda ataenda kwambia makarao si hawa. After muda kidogo tunashindwa, tunachukuliwa mafinga. Chukuliwa mafinga, fingerprints, achukuliwa fingerprints.
Fingerprints.
Tunapelekwa, mimi nikapelekwa Australia na bro wangu. Wengine wakapelekwa nini tofauti tofauti.
So hiyo ili, of course ulikasirika sana because huko umefanya hivyo.
Nilikasirika juu sikuwa nimedu kitu yoyote.
So how hiyo ili translate aje kwako ndio sasa uingie kwa crime?
Sasa unaona mimi nilienda crime nikiwa yani nilienda jela nikiwa mless sana.
Ulikaa how long?
Nilikaa tuseme kama 6 months. Mimi hata nilikuwa najua taachiliwa for free, nikijua sisi ni ma innocent. Sasa ile si tumepelekwa in Australia na bro wangu. Sasa mimi tunajiuliza sasa ati robbery stock 2. Sasa tunashinda robbery stock 2, kama ni robbery stock 2 tumeniniwa, mbona tunapelekwa in Australia?
So after hiyo 6 months
After hiyo 6 months sasa mimi nikashindwa, hii sasa hii ni life gani? Sasa unashikwa na hujafanya kitu yote.
afadhali ufanye kitu ndio ushikwe proper.
Afadhali sasa nifanyie kitu ndio at least nishikwe kwa kitu. Unajua kitu yenye hujadua tu unashindwa venye utaikesi. Hata unashindwa tu ukipata lawyer, huyu lawyer utamwambia nini? Na lawyer lazima umwambie true, si ndio?
Yeah.
Sasa mimi nikasema tu ni aje sasa hivi, tukakaa bro wangu sasa. Bro wangu akakuja akajua wale watu walifanya hiyo crime. Akaenda akawa report. Hao watu wakakuja wakaarestiwa. Sasa au kuarestiwa, sisi tukajua sisi tutaachili. Imagine hatukuachiliwa bado tuko jela.
Mkakaa bado.
Tukakaa bado jela. Bro, mimi nikakuja nikatolewa cash bill, nikatoka, bro wangu akaba juu mimi nilikuwa mless. Sasa bro wangu alisema juu saizi hakuna vile do, hakuna home na hakuna venye tunaweza ati anaweza anza kutoka kwanza, mimi nianze juu mimi ni myang. Nilienda jela 202, bila mimi 202 venye jela ilikuwa noma. Ilikuwa mnoma sana.
So sasa tuelezee, umeenda hapo umekasirika na watu wanakushika na wewe unasema hakuna kitu umefanya, umetoka nje, sasa unataka kufanya crime ya ukweli.
Hapo sasa ndo nikaamua juu sasa ile jam session ile naona kuna vijana tukaanza kuform group sasa. Sasa tukaanza kuchafua hiyo tao sasa.
Sasa mko mnachafuaje?
Tukaona chafua tao, kuna snatch ma chain, ma wallet.
Kuna kuanga na training ama tu unaambiwa ndio ule msee enda ugrab?
Hakuna training, hakuna training. Unajua saa mimi nilikuja sana nikakuwa ni kama leader. Sasa mimi ndo nawaambia ni aje.
Uliraizaje?
Sasa tulikuwa tuna nini tu, nawaambia ni aje vijana. Sasa hizi tunaanza kuchafua area ya Florida mpaka Cooperative na kunyonga.
Yeah.
Sasa sasa inabidi utafute mpaka mtu ameshiba ndo kushika mabuda.
So wewe kazi yako ilikuwa nini?
Mi kazi yangu ni kuzama, kuingia kwa mifuko.
Those words, okay. So kuzama ni mfuko kuchukua chukua.
Sasa unaona kuzama ni kuingia kwa mfuko ya mtu na kuchukua doa masimu.
Okay. But na imagine inahitaji skill kidogo kwa sababu hao watu ma pickpockets wanakuanga so good, hata ufeel mtu amekutoa kitu kwa mfuko.
Unajua sasa hii ni rough.
Ama kuna mtu alikwambia?
Kuna hiyo pickpocket na kuna hii, kuna nini ilikuwa inaitwa bumburusha.
Oh.
Hiyo bumburusha ni kuchafua, ni ile kuharibu sasa tao, mnakuta mtu una grab.
So una grab tu, si ati ile ni careful, ati hatutaki asikie.
Hakuna ati nini hiyo, yani mnachukua cha nguvu. Juu sasa hakuna otherwise.
Okay.
Juu mimi na feel pain sana, nimeenda jela kitu sijadu, unashika mpaka zote ma chain, handbag zote, watches zote, hakuna kitu bora ni kitu ina worth do.
So ulikuwa unaiba simu nini, ma chains, handbags, ma watches. So for how long ulikuwa unaiba hizi?
Unajua sasa mimi nilikuwa napiga, mimi nilikuwa sichagui crime ni gani. Hii kikam mimi napiga. Hata pickpocket pia nilikuwa na chapa yote. Sasa nikachapa chapa nikaona, hey, wacha pia tu upgrade. Sasa tukachapa tuka upgrade, tukaingilia saa gani sasa?
How did that happen?
Hey, ilikuwa noma.
Kuna mtu alikusuggestia akakwambia, by the way, We ni gun sasa kwa hiyo inapatia watu uoga, ama wewe uliamua tu?
Hakuna kusuggest. Nilikaa tu nikaambia mavijana, ni sasa mimi nilikuwa sana recruit watu.
Yeah.
Naenda naambia kijana, jule kijana na kijana kwa mtaani, saa yote ni aje Sule. Sasa niko jina mtaani nilikuwa naitwa Sule.
So ulikuwa na vijana Sule, ulikuwa na vijana wangapi?
Nilikuwa na vijana wengi sana juu ilikuwa ni hood tofauti tofauti. Ni masimu tu mna communicate.
Okay.
Ni aje tukutaneni mahali tuende tukachafue. Sasa ikakuwa ni carjacking sasa.
What?
Hizo matri za Isili zote.
So gun mlitoa wapi? Na mlikuwa na ngapi?
Gun.
Ama wewe tu ndio ulikuwa na gun?
Sa gun kuna best yetu fulani alikuwa tu amekujaga Mvaite alikuwa Mmeru tu hivyo, alikuwa amekujaga mtukuko kwao. Sasa alikuwa na gun nyingine ilikuwa ichapi, firing pin yake ilikuwa poa. Sasa hiyo gun ndio tulikuwa tunaendaga nayo ikiwa tu hivyo hivyo venye iko, but unajua unaweza hiyo tuseme ni fake but ni original.
So kama ichapi kwa hivyo ni fake ish.
But haiwezi ua mtu juu firing pin yake chapi.
Lakini haiwezi ua mtu.
So unajua watu walikuwa wanaogopa gun.
Yeah.
Sasa ukitolea tu hivi mtu gun, mtu anaona amenini tension.
Ameshastuka.
Sasa tulikuwa tunahijack ma 3, ma personal car. Tunaweza enda mahali kama kuna tu function after tu nini hapo ma fundraising sisi nayo.
So hata mchana, usiku, anytime.
Hata anytime. Unajua sasa kuna hatukuwa tunaogopa.
Haukuwa unaogopa?
Juu unajua kuna roho ingia mtu. Alafu pia kichapa kitu pia unakuwa na ile sitei tu.
Ulikuwa unachapa nini? Tei ni nini?
Pombe.
Oh.
Unachapa tei pombe.
Okay.
Itabidi ujue sheng leo.
Leo niko na wewe kabisa.
Itabidi ujue sheng. Unaona sasa tunachapa tei na at least ile booster kidogo kutoa uoga tu.
Tei, aha.
Unaona? Sasa hiyo ndo tulikuwa na chapa ndo tunaingia. Uchape ile umelewa ile sana. Unachapa tu ile kidogo, juu ukilewa sana utalala kwa kazi.
Kidogo ya macourage. Okay.
Unajua sasa ilikuwa ni kama job.
Sasa uliai ua mtu?
Sijai wa mtu, lakini kuna ma friends zangu wale walikuwa tunachapa nao job, hao walikuwa na mada. Sasa mimi sikuwa nafurahia. Hao walikuwa na walikuwa na uoga.
Watu wa group yako?
Si unajua mimi najua mimi sikuwa na tamaa, ndio napata hata saizi niko hai. Ninapata tulikuwa tunapiga, tulikuwa tunaenda shughuli, tukimaliza shughuli mimi nikipata do kabla niingie round naweza kata 1 month ama 2 months. Unaona? Na kula ile do pole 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 pole.
So hiyo do ilikuwa yenye umeiba ndio yako, vitu zenye umeiba ni zako, ama mnaiba mnakuja nyi wote mnagawana?
Hapana. Tuna combine, tunagawana.
Okay.
Juu mimi ndo nilikuwa boss. Mimi ndo nilikuwa nasema pale ni aje.
So ulikuwa na get more money. Share yako ni kubwa kidogo.
Share yangu ilikuwa kubwa kidogo. Juu mimi ndo nimekuja na hiyo idea. Unaona? Juu sasa mimi nilikuwa sifurahii, naona kijana anakuja na kuomba mara finje, mara so, naambia kuja ujoin.
So kutoka ma pickpocket hizo zote, ma carjackings, hakuna mulienda kwa manyumba za watu?
Kwa manyumba pale kwa tunaenda.
Ma areas ka gani ndio ulikuwa una control?
Tukaenda Kiambu, Doni, Buru, kwenda makeja keja tu place, unajua at least kuna hamwezi kosa to do.
On a good day sasa ile umekuwa successful, ulikuwa unapata pesa ngapi?
Unajua unaweza pata hata half a million.
Serious? Siku moja.
Siku moja.
Sasa ile umeiba vizuri.
Na saa zingine mnaweza enda hata mtoke na ngiriso moja ama mtoke hata bure.
So all this time ukuwa ishikwa, none of your members pia wakushikwa, hakuna mtu alishutiwa akauliwa, nothing?
Sa watu wamededi. Saa hizi mimi nakwambia hata unajua venye nilikujaga kusemaga mimi nataka kuacha crime, hakuna mtu alikuwa na mimi naweza wacha.
Okay.
Juu mimi nilikuwa mrafu. Mimi nilikuwa sirudigi nyuma tile sisi tumekaa hivi tuko broke. Nilikuwa na mwagani aje? Leta kivitu tuende tukafanye shughuli. Unaona? Juu sasa mimi nilikuwa siaminiki kwa broke. Juu sasa
So wewe sasa ile uliona watu wanauliwa marafiki wako ndio ukasema wacha niachane na hiki.
unajua mimi kitu imenisaidia ni kwenda jela. Nimeenda jela sana.
Oh, umeenda, so umeshikwa basi.
Nimeenda jela. Nimekaa jela. Nilikuwa nakaa hia, natoka tena narudi napiga piga round tena mambo inaharibika, narudi tena jela.
Umeshikwa tena. So tuambie time ya kuturn, sasa uliamua nimechoka na hii crime, nataka saa maisha mzuri.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Roberto Chola, sijui kama ushaimsikia. Tulikuwa tunawakigi naye Ghetto Radio kitambo, lakini Bati alitoka. Huyo jamaa alikuwa daily, unajua alikuwa ni neighbor yetu home. Sasa alikuwa daily. Juu mimi nilikuwa sionekani onekanigi sana mtaani juu najua mimi ni mtu aina gani. Sasa makarao pia alikuwa ananitafuta, unaona. Sasa huyo Robo akakuja akaniambia ni aje, enyewe hii life unaishi utakuwa unashinda sote jela jela. Juu nilikuwa nikishikwa lazima nimpigie na mwamsha jo brother, juu itakuwaje kama uniokole, unaona. Sasa ndiye amenipush, akanipush, akanipush sana. Sasa ile last ni ilikuwa 206, nimetoka jela. Venye nilitoka tu hivi jela akanikujia hapo home, akanikalisha chini, akaniambia ni aje, nini nakusumbua? Nini unataka ndo uache crime? Kwamba mimi yenyewe mimi nikipata kitu yote mimi ndadu, saizi yenyewe nimeinua mkono.
Juu pia nimeona mabeste wangu. Juu nakumbuka nikiwa jela, nilikuwa nikiwatch news, naona vijana wameangushwa, nikicheki jo naona ni squad yangu.
Wanadai.
Yenyewe nikasema jo kitu yoyote ya kufanya kitu, akanipelekaga job hapo City Imaging Koinange, nikafanya job hapo, nilikuwa nalipwa so per day.
So ukamwambia kupatia kitu ya kufanya uachane. Akakupatia nini?
Sasa nikasema tu acha nivumilie hapa hivi. Nikafanya fanya hapo nikavumilia. Juu mpaka bado mimi ni carpenter, nilikuwa natengeza macoffins.
Wow. Now wewe ni Ghetto Radio show presenter asubuhi, ulifika hapo aje?
Sasa venye nilifika, unajua nilienda ghetto. Sasa unajua yeye venye alinipeleka huko, yeye sasa akaniambiaga kuna station inaanza. Sasa wewe shikilia shikilia hapa hivi kwanza mali huko, and then nikitengeza maneno huko poa uta join.
Takam.
Na by the way akusleki akukawia kawia sana.
Ukaenda.
Akakuja kaniita, nikaenda pale kama messenger.
Yeah.
Sasa nilikuwa hapo kama messenger, nikafanya fanya ile job
So umerise pole pole kutoka 100 a day hadi kuwa presenter.
pole pole, unajua
Did you at any point hiyo time kwanza ulikuwa na get 100 na umetoka kupata half a million sometimes in a day. Ulikuwa na hiyo hamu ya kurudi kwenye crime?
Sikuwa hata na hamu, but nilikuwa napata mabeste wananiambia hiyo kazi gani unafanya, unalipwaje so per day? Nikamwambia yenyewe mimi yenyewe God ananipa kama yenyewe hizi vitu zimehappen zote na sijai na God hajai nichukua. Kwa hivyo inamaanisha God ako na kitu, ako na purpose na mimi, kuna purpose na mimi.
Akona purpose.
Kwa hivyo fadhali ni sare tu hii shughuli.
So unaambiaje maboys wana kuwatch na magirls?
Maboys wananiwatch jo na magirls wote, ma empress na malion.
Yes. Wanaitangwa ma empress.
Malion ni machali na ma empress ni mademu.
Okay.
Wale watu wananicheki jo wenyewe crime si poa, wenyewe wanafaa waangalie venye mimi nimerise. Juu wenyewe mimi nimetoka far sana. Juu na usikue na tamaa, unaona? Ile kidogo unapata hiyo ndio yako.
Yeah.
Na ujue God ako na riziki yako, iko yako inakam. Usikuwe na tamaa na doo ya mtu. Juu kama unaamua kubeba gun, si recruitment ya makarao ilikuwa, si ndio? Si ungeenda ujeni kushikile gun, pia uende ulinde nchi venye ama makarao wengine unalinda nchi, si ndio?
Ya ukweli. Yeah. Yeah.
So unaona mimi ndio nikuje ndio nisaini venye mimi ni presenter saizi. Nilianza kurecord show tukiwa na Rapture the Scientist na best yangu mwenyewe alikuwa aitwa Malcolm X Domain.
Yes.
Sasa tukaanza kurecord show tukiwa na Rapture pole pole tu, ilikuwa inaitwa Ngoma na Mitaa. Ilikuwa ina run kuanzia saa 7 mpaka 4 PM. After hapo ndo nikakuja tukaambiwa ni aje nyinyi ni mapresenter kuanzia leo.
Kwanzia leo.
Tukaanza drive show. Show yangu ya kwanza Ghetto Radio ni drive show, nianze kusa kuingia on air ile live.
Yeah. Zile maafternoon, zile watu wanaenda home.
Nilianza. Watu wanaenda home.
Sasa uko morning. Morning ni prime time ya radio.
Saizi niko morning na maji, nashukuru kwanza wasonko wangu Maji Maji. Yeye ameniweka hiyo breakfast show.
Iko aje?
Iko poa kabisa.
Eh.
Juu kama unaona yeye nilikuwa naitwa Kafu peke yake. Mimi nilikuwa ka footballer.
Sasa ni King Kafu.
Sasa ni Maji Maji na amenipa jina ya King Kafu mwenyewe.
Unajua kuna wale vijana hata wengine wako kwa crime, but kuna very many wanaenda tu wanakaa kwa street wanasema serikali saidia, they just keep begging and borrowing. Wewe umekaa kwa kazi umeanza na 100 bob, unawaambiaje wale wenye they're just sitting wana hope tu kitu itakam?
Unajua kitu ya kwanza, employment inaanza na wewe mwenyewe. Kwa sababu unajua mayouth, makosa ya mayouth au chagua job. Usichague job. Unaweza enda uambie mtu hata niaje, nisaidie hata na so tano hapo vinaweza. Unaweza anza kuuza mayai boilo, si ndio? Mayai boilo unaweza anza kuuza. Unaweza hata tafuta nini kibanda, utafute uende kwamba una buy two tops, hizo una buy two tops unauza. Unaona at least unakula ile ni sweat yako unakula kuliko ile ndo unapata rahisi na uko na freedom unashika. Jo ukai poa. Mimi kama mimi nakumbuka nilikuwa skagi kama saizi mtembea na feel mpaka makarao wenyewe na au fry venye nilisare au fry sana.
Yeah.
Unaona sasa youth kama uko mtaani ama wewe ni dem, kuna vitu mob unaweza do. Si lazima uende uibie mtu, si lazima useme serikali sijui saidia.
Si lazima prostitution pia.
Hapana, si lazima prostitution ufanye. Wewe ni mtu unaweza enda tutafute job kwa hoteli, hoteli hizi mwitu mwitu hizi za mtaani. Unaona? No, upate hiyo 100 bob yako per day. God ataona huyu ako na anahitaji kitu.
Yeah. Akona hiyo discipline, anafanya kazi. Before tuende hiyo film hiyo clip tuliwatch, hiyo ulimekaje? Because it's good quality, it's good stuff you've put together.
Hiyo yote ni story ya Robo.
Yeah. Yeah.
Robo ndo ameninini hata mpaka nikaanzisha ka group, niko na ka group yangu nilianzisha ka CBO inajiita Youth for Youth. Kwa hivyo kijana yote anaweza join.
Yeah.
Unaweza join tu kwa Facebook.
So kutoka akitaka kujoin anaenda wapi?
Anaenda kwa Facebook hapo kama unaweza peana namba yangu ya simu, unanipigia.
Facebook? Sijui kama wadhi watakusumbua, piga piga, sema namba.
Unaweza nipata namba yangu ya simu 0720 993 555.
Okay.
Na pia unaweza kwa Facebook yangu pia kuna fan page hapo unaweza nini tu pia Twitter.
Facebook Page yako ni King Kafu.
King Kafu.
King Kafu.
Yeah.
Thank you so much. Wewe ni ule msee.
Hapo sawa. Hapo sawa jo.
Nimelearn mawords kadhaa.
Vijana wasare crime kabisa.
Asante sana.
Hata ukicheki kwa Facebook yangu hizo tu ndio story mwaga na bonga.
Wasare.
Kijana tusare crime kwa sababu hii crime either utadedi ama utaenda jela, na life ya jela mtu wangu ni kurudi nyuma, wendi mbele.
Yeah.
Job ni mob unaweza do, bora tu usichague job.
Well said. Well said.
Wewe mwenyewe unaweza fanya anything.
Yeah.
Yeah.
Thank you. Asante sana kwa kuwa nasi.
Shukran.
So kama uko hapa na show inaendelea, nani ako kwa show?
Karibu sana. Kuna Solo na kuna Kanana.
Oh, usalimie Solo na Kanana.
Yeah. Hapo sawa kabisa.
Mwambie asante kwa kurelease leo and thank you for being with us.
Aha. Hata mimi nimeshukuru sana kwa hii chance umenipea kubongesha ma youth.
Karibu sana. Yaani sijaongea Sheng yote kama hiyo.
Hapo sawa. Usijali.
And everyone, thank you very much kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Tell me a nice way ya kusema kwa heri na Kisheng.
Tuonane magidha yake.
Tuonane magidha yake kesho asubuhi. Bye guys, we'll see you tomorrow. And tuonane.